I've always seen wadansu everywhere
Yeah.
Mm. Mm.
and they don't commit. Siwezi anza, "Oh, they are committing crimes," you know that Nigerian shit, because
Mm.
Mm.
Nigerians actually fuck up shit.
Mm.
Yeah.
Like, you sit down with wase wengi, watakwambia experience zao na Nigerians ni bad.
Mm. Mm. But yeah.
Walirent hao waka karibu kila kitu,
Yeah.
Mm.
Mm.
ma Airbnb au ambiana don't nini Nigerians, najua.
Mm. Mm.
So that one's known. Even Tukuro utokaga Koinange Street tunaenda na Nigerian, a train is run, they are not paid.
Mm.
So Nigeria, that's a no go zone.
Mm.
Like, you need to unacheki.
Yeah.
But the Sudanese, really?
Mm.
Because of hakufurahia outfit yako. Like, how fragile are we? Unajua ile, like, if someone does not like your outfit,
Mm.
Oh, hizo ilikuwa ni outfit za wase wa
vile waswali na sijui Wakanda.
Ilikuwa premiere ya Wakanda.
hapa Kenya sasa.
Mm. So she was like, "What kind of outfits are these?"
Ah.
This bullshit, this dude is that bullshit, eh?
Eh.
Eh. Alafu kuna msanii anauliza, Meshak anauliza, mliona ile issue ya ghetto iliporomoka?
Eh,
Kuna hii keja ilianguka.
Mm.
Umesaiza kasa?
ilikuwa kasa.
It's like a 7-story building.
Juu hii story za Kiambu ilidunda, now Nairobi, I'm like, shit.
And it's because everyone believes you can never go wrong with real estate.
Mm.
So everyone wants to invest in real estate. And this is
Mm.
Mm.
some bullshit.
Yeah.
Not everyone should be investing in real estate, unajua.
Mm.
And you can go wrong with real estate, especially when you decide that you need to recoup your money faster than your shit is drying.
Mm.
Mm.
Nacheki. Number one. Number two, why are you using old technology? Use prefabs then. Unajua with them ni prefabs unatengeneza whole whatever.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Like wase wengi wale wako States wanaweza tuambia juu ya prefabs, but prefabs you can build crazy houses.
Mm.
Mm.
Si China pia wanajulikanaga they build even a house in like 1 week, some crazy.
Mm.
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 So there is a technology to support your shit.
Yeah.
But if you want to use the old school technology,
Mm.
You have to wait time, eh?
lazima uipatie time.
Mm.
6
And then
Mm.
weeks due to cure, what, do what, what.
yeah.
Juu kuna msee nasikia amejenga keja na hapo side za home, 'cause a lot of guys wakitoka majuu ama pia nini, styles ina change na unapata wanajenga like a story house, maybe two floors na ina chuma.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah. So, yeah.
Yeah.
Yeah, technology is changing, man.
Although Kenya will be skeptic, ko like
Yeah.
Mm.
Lakini build containers, shikanisha ma containers zichapwe.
Ma containers, eh.
mm.
'Cause ile, yeah,
Like, do anything, but don't usiharakishe vitu.
Mm.
kuharakisha, alafu pia kuna hizi like you, I know there are maybe like designs you like, but they might not work in every other place.
Mm.
Kama hizi za saizi naona wanajenga hizi za wanaekesha hizi mabeams and then nikaa hiyo floor inakuwa parking and then they start building from the top.
Mm. Mm. Mm.
But if you look at these beams, haziwezi support hata floor moja.
Mm.
Like logically looking at them, you can tell hizi beams ni thin sana, but wase
Mm.
Alafu another place ukitaka kujua how Kenyans in quotes are dishonest, eh?
wana
Mm.
Ukienda Isich, Isili.
Mhm. Mm.
Mi Isili nikisimama hivi naweza kuambia how ilitengenezwa na Mkenya na how ilitengenezwa na Msomali.
Yeah.
Mm.
I can tell you.
Yeah.
Because how za Somali zitakuwa some modern looking shit.
Mm.
Like some shit uko like, what the fuck is this, somewhere in Dubai or unacheki. But how Kenya itakuwa the same window, door, window, door.
Mm. Mm.
Inakuwa ni door, inakuwa ni window, door, window, window, door, some stupid
Yeah.
Yeah.
Mm.
nini inaitwa stairs.
Mm.
Hiza nini hata hapa ushaziona nani ma ukienda any building za Wasomali za siku hizi, modern architecture.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
And unaiangalia hivi uko like, what the fuck, this thing looks good.
Mm.
Unachekia ni lift,
Kuna lift.
Mm.
iko na lift, lazima utumie kadi, so kuna security, lazima udo nini, lazima, like, they are dealing with shit like it's right now.
Mm.
But of course ni juu most of them ended up going out there to the world, unajua.
Mm.
So now the money ile wanatumia kuinvest hapa, wanadeal na vitu kama vitu wameona majuu.
Mm. Uko na inspiration.
Sisi hata wasi wameenda majuu still come back and do the exact same shit.
Mm. Mm.
Unashindwa like, what the fuck, nacheki.
Yeah. Mm.
Mpaka musemaga like ni vile there can never be peace. Okay, I don't know if there'll ever be peace in Somalia.
Mm. Mm.
But Somalia ikipata peace, 50 years inatupita.
Mm.
That naweza kuguarantee.
Mm. Mm.
50 years after kudeal na wasom, 50 years Somalia inatupita.
Mm. Mm.
Because these motherfuckers take their shit serious. Like inakuwaga hivyo. Like you can see like, alafu the level of honesty pia. Sinakwambia ka hiyo hosi lianda.
Mm.
Like you expect them to rob you.
Mm.
They're not robbing you.
Mm.
They're charging you everything the way it should be charged.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hakuna ile ati some bullshit cost that was not whatever.
Mm.
So people are honest, because for a society,
Kuna oxygen uliwekwa.
Mm.
yeah, for society to develop, honesty has to play a role.
Look at the yeah.
Like nyi wote kama mnaiba, nacheki.
Mm.
So msiwache, unajua sema maybe wanaga kina Duale, msiache ama politician wa kudanganya vitu hapa.
Mm.
Ni literally vitu kwa ground ni different.
Mm.
Like
Mm.
Different.
some people are doing some amazing shit hapa nini, yeah. But hiyo ni country moja nakwambia, hiyo ikipata peace,
Mm. Mm.
Mm.
50 years inatupita.
Mm.
Tutakuwa hapa tuko, "We are the best." Unapita tu 'cause mko hapo mnajibia, mnaona hizi makesi zote zina collapse, unachiki like hiyo shit, it looks funny but it's actually not funny.
Mm. Mm. Yeah.
Umechiki hata hii dude ingine imetolewa on bond. Hii dude kuna tetewa na Raila, nacheki, 'cause kesi ulichekilea Raila kona itetea,
Mm. Mm.
Mm.
'cause in this country is so fucked up. So both governments were claiming wange fight corruption. So even Raila was claiming vile ange fight corruption, sindio?
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
One minute you see akina kesi za kina nani zikicollapse, nao tunatetea huyu msee mwingine juu kesi kati kama haya ameachiliwa, si pia huyo aachiliwe.
Mm.
Mpaka hiyo dude ikaachiliwa, imetoka leo.
Eh.
Yeah, hiyo dude inaitwa Waluke imetoka.
Mm.
And it just shows you that these people are not serious.
Oh. Mm. Hawako serious.
Yeah, like throw people in jail, wacha rusha watu ndani.
Yeah. Nyonga kamoja.
Yeah.
Ndio nasemanga hivyo. Kuna watu kuna time wasi walikuwa wamechoka like kamoja kanyongo.
Yeah, kamoja tu kakinyongo alafu story inaisha. So kuna hiyo nini ile.
Unaona hata campaign na reduce next elections.
Mm.
So hii country inanimekigi sad saa zingine jo.
Yeah. Yeah.
Kuna zile vitu zina.
Kuna ka video ulikuwa umenipostia ka ni your brothers from the lakeside who are charged by snatching phone.
Oh, okay. Ulicheki nini?
Yeah, mabodaboda. Eh.
So kuna tumjaka tulishikwa,
Eh.
Mm.
tulikuwa tuna nini, kawa contract snatch simu, alafu sasa ni old school, wanachapwa old school, si
Snatch simu. Mm. Mm.
Mm.
hata they're not even being lynched,
Mm.
Corporal punishment.
wanachapwa corporal punishment ya chuo.
Mm.
Na hii corporal punishment shows you how much we abuse our kids, because these are adults.
Mm.
Mm.
And literally my favorite line ya Jay-Z inakuaga like lately imekuwa hiyo, like the lawyer retained said you've been leaking some things.
Yeah.
This dude were leaking some things. They go like, hey, hey, are they follow? Are they follow? I'm going to tell you, I'm going to spill the beans. These are adults just being whooped hivi. Ziko like, oh, si mnono wake kwala. The dude is snitching. Zina snitch. How then do we take our kids through this shit in school if adults can't handle that pain?
Mm. Yeah.
Because watu chapwa worse than that, najua.
Mm.
Mm.
Wewe ulikuwa unachapwa?
Yeah. Olimo, Olympic Estate.
Chueni. Mm. Mm.
Hata unafikiri kwa nini D waga D mkionaga D hapa ni juu yuko therapy kama mimi. Hey, shit. Anakwambia buda mtu. Dude, tuko tunalalishwa hivi.
Eh.
Unachiki buda mtu amesquat, akatumia squat kuruka juu kwa hewa to give himself enough inertia and momentum to land on your ass.
Mm. Mm. That's... Oh. Jesus.
To land on your ass. Alafu si ame squat hivi, akanotice akisquat he's not going high, high enough.
Eh. Eh.
This dude now decides to start when he's amesimama, anaruka juu, then comes mpaka chini akisquat, whoops you, then hivo anapiga tizi na wewe.
Mm. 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 Eh. Eh. Mm.
That's hiyo ni rasa. Alafu saa zingine mnaeka miguu hivi,
Wa.
Mm.
Kwa huko chini.
mnachapa huku chini. Olympic Estate was a piece of shit. As in ikwende, mi hakuna kitu mtu anaweza niambia juu ya chuo.
Mm. Yetu ilikuwa serious.
Mm.
Juu nakumbuka I was as young as, unajua class 1 you're either 6 or 7. Na unachapwa 'cause you failed a question. Ama hukumaliza like homework yako, ulikuwa
Yeah.
Yeah.
umebakisha like 5 questions to go.
Mm.
So hizi front row desks, ulikuwa unashikwa wenye wameketi chini wanakushika mkono. So si umepatia mode your back.
Mm.
So wamekushika mkono na unamwambia kaza.
Alafu kuna wale watiaji yani walikuwa wanafurahia kushikilia hiyo mbaya.
Unajua? Ameshikwa.
Alafu sasa hiyo imenikumbusha Olimo, still Olimo kulikuwa na ingine ya students lie on the desk.
Mm.
So nyi wote mnalala hivi.
Umelala.
Mm.
Toeni sweater.
Alafu sasa someone's father is just coming round akiwachapa kwa mgongo.
Mm. Mm.
Like fuck you man, you are an adult, we are kids man.
The hell? Mm.
Like I don't look back. That school of course produced the best MP ever in Kenya.
Mm. Mm.
Hakuna mtu ashai beat
Mm.
Ken.
whatever Ken Okoth was doing.
Mm-hmm.
Unajua? But that does not take away from the fact that as kids tulikuwa abused.
Mm.
Because another thing is tulikuwa tuna, from class 5 we'd go to school mpaka sato,
Mm.
Mm.
mostly mpaka sato 5 p.m.
Mm.
Nacheki.
Mm.
Mkishafika class 7 mnaenda chuo every single day and mostly up to around 7 p.m.
Mm.
just to pass KCPE.
Hadi Sunday. Hadi Sunday.
Sindio?
The fuck?
And hii time nafikiria just because the Sunday you're not getting your ass whooped.
Mm.
You're getting your ass whooped.
On the Sabbath day.
Like me, yeah. Me, like my only favorite memory of this shit is a girl who ended up going to the US.
Mm.
And I'm just going to give one of her names.
Mm.
Sitapatiana the second one. But like my favorite memory from hiyo chuo ni dem alikuwa anaitwa Sophia.
Yeah.
And Sophia was she was like 1 year older than me.
Mm. Mm.
So tuko na fight ya position one as three dudes. It was mimi, Sophia, anaitwa Vini na mimi.
Mm. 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 Mm.
And there's a day that Sophia drew a dick on my desk. I've given that story.
Yeah.
That's my favorite memory of that school. But I was retarded because I was still bado sikuwa nimeingia dola.
Mm.
Like I'm 11 years old.
Mm.
She draws. She even taught me Kiluya because she was a Luya girl.
Mm. Mm.
She was like, ukitaka kuomba pusi unasema mbehoshi poto. You remember? Like mbehoshi. By the time I wanted to mbehoshi poto, she'd moved on. She knew better choices than me. But that's my favorite memory of that school. Like otherwise, fuck that school. Fuck. So sitaka kupeleka mtoi wangu huko.
Mm.
I like the fact that siku hizi imeanguka.
Mm.
Mm.
Because what we went through there, like Kenyan education should not come at that price.
Yeah.
Najua, it's not worth it. Like if you are out here making LGs, Samsungs, TCLs, Hisenses, then I can turn back and say that's cool, but that whatever, it was not worth it.
Mm. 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 Yeah.
We didn't have to go through primary school.
Mm. Yaani unachapua mkono na unafaa kuandika.
Yeah, primary
Mm.
Hadi ulikuwa unaambiwa uweke yote
school. Mm.
mikono yote mbili.
Mm.
And then heavy strokes.
Alafu kulikuwa kuna ile
What the fuck? Oh. Kuna the sizzling sister anasema I'll never forget a teacher called Mrs. Gethogori. Alikuwa anakuchapa then anakuambia ufungue mdomo and she'd spit in your mouth.
Serious.
What the fuck?
Ah, come on. Ah,
No!
Yeah.
no.
Their teachers used to do that.
Ati Maq, uko 7 or 8 years old. This is shit I'm telling you. This is child abuse.
That's child abuse.
Shit.
This is
Yeah, it's child
That one should be arrested.
alafu they get away with this shit.
abuse.
Alafu we sit down, you're like, unasikia this Magoha dude.
The hell?
Why the fuck was I happy that he left?
Mm.
Like we need to bring back corporal punishment.
Corporal punishment. No.
This dude, yeye mwenyewe alienda chuo gani seko? There was no corporal punishment in his secondary school.
Mm.
He ended up being a PS and all that, whatever he was, a CS.
Mm. Mm.
Then you come back and say, we need to beat kids.
Mm.
Unacheki?
Because for you to, kama unataka kusomesha watu hii wakuwe bright, you need to create that good environment that they thrive in.
Mm. Yeah.
Si tukiingia
Mm.
Watu hiyo wanaogopa.
Mm.
watakuwa na pass exams
Mm.
Yeah.
just to please you,
Yeah.
Mm.
but huyu mtu yeye atatoka na hatakuwa anajua like what my strengths were, which subject did I
Mm.
Social skills.
like, na nini.
Afu unajua kuna hii kitu like hata utacheki saizi kuna wase wanaenda kujustify kitu kwa comments.
Yeye alikuwa anaenda tu huko for threats. Mm.
Mm.
Kuna hii kitu waso believe that you can't get a point across without violence.
Mm.
And I always look at it, I'm like, unajua, like and I think it's because I'm actually going to blame religion, because religion pia kuthreaten with violence.
Mm. Mm.
Like utachomeka, yes, siku za mwisho utachomeka. Like, hey, wacha nitulie.
Yeah. Mm. Mm.
So ndio unapataga watu wengi like maparo alikuwa na kutandika design, it's abuse, unajua.
Mm. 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 Mm.
But you think like, saizi mtu anakwambia like, spoil this, just spare the rod, spoil the child. That's literally in the Bible, unacheki.
Mm. Mm. Yeah.
Mm.
And now eventually unaangalia countries kama Finland where they have to do the best education.
Mm. Mm.
Those are, hizo ni country niko sure ukigonga mtoi the whole country would come to a standstill.
Mm.
Yeah.
Una lose license yako ya parent.
Yeah. Nacheki, si violence iko states kule, unacheki, because it's another thing.
Mm. Yeah.
If you give people access to weapons, of course they'll react violently, what.
Mm. Mm.
Mm.
But if you uki raise society, like unafaa kuwa na ile design ya, especially like a teenager, someone who can reason.
Mm. Mm.
A teenager was an adult in the medieval times because they could get pregnant, they could make someone pregnant, you know?
Yeah. Mm. Mm.
That means this is someone you can reason with.
Mm.
So huyu ni mtu, why using violence on them?
Yeah.
Nacheki.
Mm.
So ile time science ishakwambia brain will develop up to 21, si ndio?
Yeah.
Alafu uko hapo unagongesha mtoi kwa wall. What the hell are you doing to that undeveloped brain?
Yeah.
Nacheki. So when you look at all this bullshit, You think about it. But me, I don't miss that school. Fuck that school. I have no good memory. The only thing ni Mbeho Shipoto is the only thing, like that's the only thing that I came up with.
Mm. Mm.
Ilipeleka watu ma whatever. Mi sikumalizia hata 8, sikumalizia hiyo chuo.
Mm.
But 'cause ilifika time nikaanza kuhepa. And don't forget, I never used to get whooped enough, 'cause hiyo chuo mtu alikuwa anawhoopiwa juu ya kufail exams.
Mm. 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 Yeah.
But then there'll be a few times when ungewhoopiwa 'cause umepata 98 instead of 100.
Mm.
You're whooped.
Ya whoop.
Yeah.
Ati hizo mbili kwa nini?
Yeah.
Mm.
So now try and imagine the dude who used to get 12%. Like the hell that dude went through. Ah, shit, bana. Yeah. So unacheza je.
Mm.
Yeah. So yeah, kuna hiyo shit, man.
Yeah.
So yeah, but hiyo ya kuspitiwa kwa mdomo.
Mm.
Yeah, that's nasty.
Like, alafu kiko na like a venereal disease kinapatia watu hii, unajua hivyo?
Mm.
Mm.
'Cause like
Unajua mtu yeye anaweza toka huko na tuberculosis.
yeah, unashindwa iko nayo kwa nini?
Mm.
Wacha hata tuberculosis. Jo mtoi wako jo kusema niko na kaswende ama kisonono. Ah, fuck that, man. So kuna hiyo jo. So tuko karibu ku open up the lines, eh?
Mm. Yeah.
Mm.
Alafu
Nakumbuka kuna mwalimu juzi nilikuwa nabonga about hizo chuo za chuo moja huko mtaani, na kuna ati principal teacher moja alikaa mingi na ndizi, alafu akaihang kwa daro ya mgomba mzima.
Mm.
So vile ili ripen, the kids are not supposed to touch.
Mm.
Raia mbili
Zilishika.
ziko fucking it's so yellow na nini.
Yummy.
Man, wakachuna tuwili.
And they're hungry as fuck.
Punishment walipewa, walichapwa, wakaambiwa
Eh.
Walete mgomba.
waende wapande, na ile next lesson akam anataka kupata ndizi ingine ikiwa tu hapo.
Mm. Wakule ndizi zote. Mm.
You are given one day, la sivyo viboko every day. Akiingia, where are my boys?
You see? And that's an adult.
Yeah.
Macheki, this is an adult telling kids that they can never make mistakes.
Eh.
Mm.
And unashindwa kwa nini
Mm.
like African kids hatunaga confidence, hatunaga aziki like that shit inagetigi your confidence has to mupatiana ile example ya Caroline Mutoko.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Mutoko alikuwa anapatiana story ya vile Radio Africa uvisitiwa na a lot of kids.
Mm.
Nilikuwa nasema ati hujuaga private school na nini public school kids.
Mm. Mm.
Ati public school kids come, any question, kila mtu amenyamaza, kwa wamezoea kuambiwa nyamaza, acha kimbelembele, don't shame us, don't.
Mm. Mm. Don't shame us. Mm.
So of course they ask no. Ma private zinakam pale, what is this? Oh, what is this? Blah, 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 blah. Unacheki.
Mm.
And they end up being the confident whatever they end up being.
Mm. Mm.
Unacheki.
Mm.
Sisi wengine
Juu ulikuwa unatoka home, home ilikuwa ni military, unaenda chuo ni detention.
Mm. Mm.
So, but huyu mtoi ako na very few.
Yeah.
Kama mi
Musemaga even like a lot of people had very bad fathers.
mm.
Just that people don't want to admit.
Mm. Mm.
But if all your dad was doing was whooping and disciplining you, that was not a father.
Yeah.
Najua it's like you might, alafu now you do the same shit to your kids.
Mm. Mm.
Mm.
Alafu your kids, ama your father was there hitting your mother. If your father, like 90% of the dudes waliona follow Amerix,
Yeah.
Mm.
I'm sure their dads whooped their mothers.
Mm.
Ajua it reaches a certain level where if your dad made you believe your mother was not intelligent because she was a woman,
Mm.
Mm.
of course now you'll be on the internet being told short girls are temperamental. Like, hey, sa msichana akiwa mrefu hasira inaisha, si ndio? So akiwa mfupi hapa, so inamaanisha mademu wote wa Sudan hawakuagi temperamental. You see, like all this bullshit. Like lazima ukuwe umecome from your society ingine ya hizi ujinga zote za violence, violence, violence.
Yeah. Mm.
Alafu you're violent for the wrong reasons. Like these assholes, like even in terrorist countries, hizi asshole bomb nursery schools,
Yeah. Mm.
Mm.
kindergartens. You're like, really, motherfucker?
Hospitals. Mm.
You could have taken out adults. It's not the right thing to do, but at least umeenda kunini tu mtoto hatujui kuna danger.
Yeah. Yeah, but yeah. Mm.
Unajua kuna zile uenda hata daycare, tu mtoto hata hatujui ni what the hell is happening.
Mm. Yeah.
Check it. So kuna hizo maujinga.
Hey, last week niliona moja ilikuwa scary, but I don't know what happened to that girl. Iran. Dem alidecide atafunika nywele.
Oh yeah, there's a protest going on.
Iran, no?
Iran
Yeah, and
Yeah.
alidecide hata funika nywele.
imeendelea. Mm.
So unacheki hao mabuda waga sawa, nikawa wanakatua ayatola fulani tu na watoto kilemba twao.
Mm.
Kaanza hapo kumzushia, huyo dem aliwamleta juu. Akamleta juu, wakaanza kugather sasa mabuda mababa wanakuja, sijui nini. Dem anamshow, if you're looking at my hand you get a hard on, that's not on me, it's
Mm.
Yeah, that's one.
on you. Something is wrong with you.
Mm.
Cheki mabuda wanaingia kwa gari wakiongea mbaya, nikaa wanaenda
Mm.
Yeah, but I think
kustart a legislation ya kunini.
umesikia shit like at 15 people are going to be hanged to hizo protests.
Yes.
15.
Yeah.
And these 15 people wako aged, wengine hata I think wako aged between 15 to 24.
Ilianza na yes. Mm.
It's literally kids, man. Like
Actually ilianza na a student mwenye ali hakuwa amevaa, hakuwa amedress appropriately. So akakuwa arrested by the morality cops. The morality cops in Iran. So she was tortured to death.
Yeah.
So girls in Iran wamekuwa na like revolution na wamekuwa kiprotest with their hijabs off. But sasa in Iran ni ngori the fact that hata ikuwe ni wewe ume nini umeleak video, ni wewe umeshoot, they come for your ass and they prosecute you. So they are leaking the videos to the mainstream media, kina CNN and whatever. Because hata wakiprotest while they are like kwa classroom kama ametoa hijab but they are facing the wall, ndio sionekane sura, because you're not even supposed to protest.
Damn.
Alafu unajua women are in the bedroom wondering like hizi erection zenyu kama hata vagina ifanye muerect hair inafanya, cause unajua kuna hiyo
Nywele.
Yeah.
ujinga like have you ever looked at a woman's hair and be like, you know, I want to fuck her because of her hair? Hair.
Maybe ukuwe na dress spell ingine, anything can turn you on, but
Zizi, unless kuna jina pubic hapo mbele. That's the only hair ile inafanya nini. So hiyo story za akina Iran zinafanyaga unasema like, afu inakuonyeshaga vile being born just in a country can change your whole life.
Yeah, man. Mm. Mm.
Like sisi now we live in a country where acheki like the same way if you're somewhere in South Africa, like girls walking around with their titties out is just normal. So kuna hizo cultures where just girls walk with
Mm. Mm. And no, even before the white man. Yeah.
Yes, pia tuko tunachoma picha hivyo jo.
Yeah.
Lakini siwezi taka hiyo irudi jo. Unaweza gongwa na gari tao. Kwa pale unaenda kucross barabara uko like, hey, yule tena I'm not even a tits dude, but I can't, siwezi tembea. Unajua kuna zile like as much as you're not a tits dude, there are tits that are going to make you turn.
Mm. Mm. Yeah. Mpaka unaambiwa hapo cause of death, natural causes.
Unajua? Zako na kwa tits dude. Au wewe hata hii raia inaweza kuenda tao kila
Vibaya sana.
And then Tuesday.
siku.
Titties!
Inaweza kuenda tao kila siku.
Titties!
I mean miguu.
Yeah.
You know, legs.
Yeah.
Yeah.
Kiero.
Woo.
Yeah. Kwanza hii nini hii part ya kuna kugani hii part ya nyuma ya knee kwenda chini. Oh, that shit can drive you crazy, man.
Yeah.
Yeah.
Yeah, inaweza ku drive crazy, yeah.
Eh?
Alafu unasemaga like just humans, like when you look at other animals, and then you actually appreciate your humanity.
Mm. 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 Mm.
Like you'd have just ended up being a huge animal with a very small brain. All you do is eat and shit.
Yeah, shit.
Mm. And wait to be eaten.
And now you end up with this very complex brain, and you give yourself such a narrow worldview that you are more worried about what will happen to you when you die than living.
Mm. Mm. Mm.
Because unajua hizo morals zote zinakuwaga based on what will happen to you when you die.
Yeah. Mm. Yeah, the rewards.
Mm.
So you don't live, unajua
Mm.
Mm.
ile uko tu hapo nini. So kuna msee alizusha hapa majuzi vile nilisemaga, according to kuna research ilifanywa,
Mm.
Mm.
na kwa hiyo research walikuwa wanasema Arab countries watch more porn than a lot of countries.
Mm-hmm. Mm.
So iko hapo, zizi, that's not true. It's actually true. I know why.
Mm.
Because before you just appreciate, just see another beautiful human from the opposite sex, ni very hard.
Yeah. Mm.
Of course you're going to go to porn.
Mm.
Mm.
But unajua sisi tunaendaga hivi, unaona dem msupu, mwingine amevaa mini, mwingine msupu amevaa kitu refu, mwingine msupu sijui iko hivi.
Mm. You appreciate, yeah.
Like you appreciate and you move on.
Mm.
Porn ukienda pale, it's not a must.
Mm.
Ucheki.
See that dude Osama.
Hey, had a healthy porn collection, man.
Ilikuwa Ponde replay.
Mm.
Yeah.
Yeah, man.
And I'm sure hiyo because hata lapse in security because walitoa.
Osama. Yeah, unajua when you're jacking off, huwezi taka mtu around. So uko like, hey, go away.
Yeah. Alisikia tu shots outside.
Hey, alafu unajua nini, hakuna ile, I think kuna comedian alishaimake hiyo joke, ilikuwa Chris Rock, ile like jacking off.
Mm.
Oh yeah.
Yeah, ile like kuna ile jacking off mtu furahia 'cause uko sure uko 100% alone. Alafu kuna ile jacking off ya, is that a helicopter? Ukiwa abata una jack off. The Navy SEALs wanakamko juu, da, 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 da. Ukashindwa, should I put away my dick ama?
Alikuwa anasema like this, hata ukue kwa say in a room, ati hakuna mse usikizanga porn ikiwa mute.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ati you still need a little volume for the inspiration.
Yeah, yeah.
So unaangalia na unasikiza
Yeah. Navy SEALs were like, Osama, show us your hands. Like, what's that, a gun? How will Americans?
He's armed.
Hey, shit. Osama. Hey. Hiyo ni nini hicho? William anasema msisahau rasa tafadhali. Yeah, rasa ni beautiful, man. Like the different shapes, man.
Yeah, of course. Yeah.
Like mi nala ni kitu moja nishaisemaga. Hii una vile so sifu country zingine.
Mm.
Mm.
Amsema Kenya na mademu wa supu wengi sana.
Yeah, true.
Usiniletee ujinga, sijui I need to. Ngata majuzi nikiargue na wasee juu ya story ya Ethiopia.
Mm.
Kwa I think this light skin
Niko na mimi. Yeah.
thing makes people believe someone is cute because of light skin.
Yeah.
Unajua pia tumekuwa programmed na hiyo story.
Yeah.
So that's why utasikia Ethiopia has more beautiful women than Kenya.
Mm.
Unashinda, what does Ethiopia have that?
Mm.
When's the last time ulisikia far like you're like South Sudan has the most beautiful? Unacheki? Unaona notice it's more light.
Mm. Mm.
Alafu si dudes peke yake, even madem.
Mm.
Like enda tu watch game ya those Arab countries na madem utaona.
Mm. Like,
Unajua Arab is, it's not white, it's not black, it's hapo katikati.
Mm. Mm. Mm.
Peter Kenneth, siku moja amjuagi, Zack, time ya Peter Kenneth running for office.
Mm.
Mm.
Ai, kuna mademu walijamigi na mimi.
Mm.
Kunakumbuka mimi najua gani rasa.
Mm.
So anga nikisema like this dude stands zero chance and the only reason he's thinking anaenda kupata votes is because some girls are intimidated by like his light skin, kitu kaa hiyo.
Huh. Mm. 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 Mm.
Mm.
Na kuna kadem kingine kwa like, what? So what? He's cute. He's where? That motherfucker got like 50 votes. Fuck him and his cuteness. Like, it's bullshit.
He got cute votes.
Alafu ni hiyo. Yeah. Yep. You see. So yeah.
We are here today, man.
So kuna hizo shit zile zina happen like so hiyo story ya light skin, both sides are affected by it.
Yeah. Okay.
Mm.
Yeah.
Alafu of course story ya white supremacy, rural folk to mimi waga more affected na white supremacy than urban folk.
Mm. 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 Mm.
And even apart from rural folk, I'll say the richer the person, the less white supremacy to some degree.
Yeah. Mm.
But 'cause kuna kwa ushifika gere level, mzungu hawezi fanya hivi. Unajua mzungu hawezi fanya, mzungu hawezi, buda mzungu ni mnyama.
Mm.
Wanchiki, una history happen Belgium, here chocolate hands.
Mm. Mm.
They still do it.
Yeah.
You know the way they used to chop off hands in Congo,
Mm.
Mm.
sindio?
Mm. Mm-hmm.
And the hands were black.
Mm.
These fucking Belgians went home and started making chocolate ziko na shape ya mkono. They still do that shit till today, yani mpaka leo. But that shit is traced back to Congo because walikuwa nakata mikono zetu
Yeah. Oh, yeah. Mm.
Mm.
If you fail to do something, yeah.
na mikono zetu zinakakaa chocolate.
If you refuse to go in the farms na nini.
And the farm, oh, if you don't bring enough
That King Leopold motherfucker.
Mm.
Leopold, yeah.
Yeah, I saw that thread.
Yeah, acheki.
Oh, shit. Fuck me.
Acheki, yeah. So kuna hiyo nini.
Hey.
Alafu kuna Macharia Waweru anasema France captain said he won't wear the rainbow armband in whatever in Qatar.
Mm.
He added that when immigrants come to our country we have to follow. Hey, I understand that.
Hugo Lloris, huh? Mm.
Yes, I still don't think Qatar should have hosted the World Cup, but I understand. It's not about fucking. Don't go there to fuck.
Mm.
Mm.
Whatever.
It goes. Mm.
Yeah, even straight sex. Don't have straight sex there. Unafikiria mademo Warabuni wako there doing crazy shit. No, they are not.
Yeah.
They're doing very boring.
Mm.
Kusanzenda tu pale alafu afanye hazi kitu kingine ule like, where did you learn that?
Mm.
From the infidels? Alafu ikuwe like a whole other story.
Mm.
Mm.
So those are not like
Naweza enda huko alafu ukatalie huko.
yeah.
So there is that, man. Yeah, so vile tumesema tunataka ku open up the lines, ama Zak, tungoja mtu atu super chat ya lines, eh?
Na nasa zako, yeah.
Eh, mazee, hizo
Yeah, let's open up the lines na super chat.
Maze.
na super chat.
Let's just keep talking our shit. What else can we talk about? So tushabonga juu ya World Cup.
Kuna kitu nilikuwa nimeona ulikuwa umeweka hapa ya huyu ya 15 billion trees or some shit. I didn't understand it.
Oh, okay. Nani ndio kona ametupatia target? First Lady amesema by the time anatoka, afu kalkia sema by 2032, yani tayari unajua sha win the next elections.
First lady.
So by 2032 nataka ati every Kenyan should have planted 300 trees.
Okay.
Yeah, so inamaanisha tutakuwa tumeplant nini? So kuna 300 trees to plant.
Where?
Yeah, just go plant the shits, man. Just plant the shits.
Yeah, I'm just like, I'm wondering, like, unajua tunaishi kwa flats, apartments za wenyewe.
Yeah.
Hakuna hata mali ya nini.
Haujaiulizwa zile za kwenyu ni wapi?
Yeah.
Nasema Nairobi. Kulaga hapana, kwenyu ni wapi? Wanamaanisha kwenyu.
Oh, huko hivyo.
Hawamaanishi hapa, wanamaanisha kwenyu.
Like
Yeah.
I haven't been there in like years, so niende huko kupanda miti.
yeah.
Go plant tree, man.
You must be out of your goddamn.
Like na ukipanda kuna certificate.
Alafu yeah.
There's a certificate they give you.
And what does that certificate do for me?
You've planted 300 trees.
The fuck out of here.
Alafu unajua nini? Au kuget ile nilikutumia ilikuwa na nini?
Yeah.
Niona ya nini Diana B tayari uko ahead of
Ati Diana B, yeah, iko halfway.
Yeah.
halfway through.
Yeah, halfway through. How this dude, you know, say ati Diana B's this asshole, man.
Diana busy.
Yeah.
I got a head start, as in, yeah.
Yeah. Oh shit, head start 10. Oh. Damn, dude. Yeah. Are you on fire? Oh.
Yeah.
Yeah, so oh, kuna nani, Lamek anatuambia tubonge juu ya GMOs, eh? So kumekuwa na story ya GMOs.
Yeah.
Alafu Bill Gates, yeah, Bill Gates came and started telling us the way he's been eating GMOs since when and when and when.
Oh, there was a billionaire in the country.
And I'm like, nani died? Anaitwa ule mwingine, ule mse wa Apple. I don't want to hear shit from you. That dude was also eating GMOs, unajua? Like, yeah, fuck you, man. I don't tell me. Alafu unajua, this is the same dude who scared us kabisa juu ya COVID. Unajua? Mi huambiaga wasee.
Now he's back with bread.
Mi, yeah. I remember huyu msee nilimwatchigi, alafu alikuwa anaonyesha clips za Kibera.
Jeez.
Nilimwatch on CNN at the height of COVID. Kuna mwatch on CNN. Alafu nile CNN signal ya States. Kwa sababu signal ya States waka different na yetu. These dudes give us like 480p. Huko kwao ni 1080. You see a dude vizuri mpaka unaona macho yake uko like, damn, this dude is.
Yeah.
So he was there talking shit of the way Africa is going to die. Alafu anaonyesha Kibera. Alafu caretaker wetu anatoka Kibit. Alikuwa anakohoa hivi anataka kutoka mbio. Alafu nao uko hapo uko like, oh, I want us to fuck you, take your GMOs, shove them up your ass, wewe enda huko. Because mi lakini nilisema GMOs tuziweke according to where if they are needed. So for example, GMOs are needed in Turkana. So let's put a lot of GMOs in Turkana. Nacheki.
Yeah.
Like if I'm starving, if you tell me there's a 50% chance this food is going to give me cancer and I'm starving, I'm going to eat that shit. Fuck cancer. Unacheki. But of course it's not a 50 chances zenyewe ni less kidogo. But nini hii gava imekam na umang'aa mob sana.
Yeah. Me, the only thing I keep telling guys, just label.
Ile
So whoever wants
Yeah.
yeah.
can go get that shit. Don't hide it.
Don't hide it.
But now the fact that we live in this fucking jungle, tunajua watakuwa wanazificha ficha nini.
Yeah.
So just weka labels vizuri, watu wajue this is GMO, hii ni organic, hii ni nini, unacheki?
Label. But
Alafu Kenyans unajua like they don't even take anything serious cause ile time sukari ilikuwa inasemekana iko contaminated na iko na sijui mercury. Si nilikuwa napata raia yako hoteli niekeka mercury.
Yeah, nakumbuka hiyo time. Yeah.
Ati
Yenyewe Kenyans.
cause
Yeah, I remember that shit. I remember that shit.
utasikia nini, utaona utakuwa unaona kwa menu hizi mabei za chai.
Yeah.
Chai 15, GMO 20.
Yeah, GMO. Yeah.
Alafu kile mnasahau, GMO itakuwa some degree it's going to be easy.
Eh, eh.
Kwa sababu ukienda unapata upata nyanya inatoshana hivi, unapata kinyanya kinatoshana hivi.
Kinyanya. Eh.
Hizi kinyanya
Haina mbegu.
Nyanya on steroids.
ai akina on steroids.
Haina mbegu. Eh. Utakam home uislice hivi unacheki haina mbegu.
Ay.
Hapo ina taste.
Haina taste.
Eh, eh,
Eh.
Macheki vile walami inasemekanaga dishi ni bland.
eh.
It's because they are used to eating shit that.
Mm, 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 mm,
Because hata ile kuku yao, macheki hizi kuku like hii nini, hizi kuku za grade in quotes.
mm,
If you don't get someone who knows how to make it, then hazikuwa hazinaga taste.
mm. It's naga. As in hata
Mm.
ukikula sana itaanza kukuirritate at some point.
Yeah, hainaga taste. Yeah, unakula kienyeji kula.
Mm.
Sasa shida ya kienyeji ni, usha notice ni hard sana kupata kienyeji imenona.
Mm.
Kienyeji ukidishi wo fight na
Mm. Yeah.
Na bones.
bones. Like mili ya kienyeji inakuwaga 50% bones unless upate ma hybrids.
Mm.
Yeah.
Mm.
So kuna sotic especially.
Mm. Mm.
Shekula hybrid ingine.
Mm.
Shit.
Mm.
Cause unachiki kinyama kipiga alafu kianza kukula wasikia ni kama ni kienyeji basi kienyeji, which is good enough for me.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Mm.
Mm.
Yeah, so hapo ni shanini.
Mm.
So if you get those hybrids uko sawa, but that pure shit, yeah.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Okay.
So Blessed One 12 anasema GMO is business, you know Kenya will not label and it will be a dumping ground. Yes.
Mm.
Yeah.
Yeah, Kenya it's going to be that.
Yeah. So wase wako na tu nini, wako na tu gardens, tu nini, anzeni kupanda vitu zenyu.
Yeah.
Yeah, tu mboga mboga hapo.
Yeah, kuko na nini, like if you have your own piece of land and whatever, it's
Mm.
Mm.
time to, ama vile nani alituambia, Njugusha alituambia, kuko na shamba,
Yeah. Mm.
deal na hiyo shamba jo. Kama ni mtu wa ploti, joko itabidi GMO jo.
Yeah. Yeah.
Mm.
Yeah.
Alafu sasa uta notice tunaanza kunona kaa hao.
Mm.
Mm.
Kunaona za teres.
Mm. Ah, yeah, juu itakuwa like
I think hizo kunaona zao unaonaga hata skin haishrink hata ukikonda,
Mm.
mm.
uki lose weight.
Yeah.
Mm.
Cause hii yetu I think because of our organic shit, skin at least turudi. Kwa chikigile US ukishamaliza kupiga tizi lazima uende operation.
Mm.
That because even your skin is GMO. Yani skin yako imegrow yani, because GMO is just for growing shit.
Mm.
Nacheki like there are a lot of men with tits like yeah.
Mm. Mm. And there are a lot of ladies pia wataanza ku abuse GMOs juu just to gain birth na
Mm.
After utapata zile bats za States.
nini na shape.
Unajua notice zile bats za States? Unapataga dem ni like ni, ile hata si avocado ni frog like.
Mm. Mm.
Ni bigi sana hivi, alafu karasa ni kadogo kame kako flat kabisa, alafu nja kwa hata sembe itawaka vile sembe imekuwa ikiwaka, because we believe sembe plays a role in life.
Mm. Kidogo. Yeah. Mm. Me I think mali hiyo GMO itasaidia madem
Mm.
ni ma cucumbers zitacome in some different sizes.
Mm. Mm.
Yeah.
Just sit here.
Shit. Yeah.
Hit me.
Yeah. This is
Oh shit.
yeah.
Sasa vile wale wanadoingi hizi manini hizi ma TikTok tu wanaenda supermarket za kutafuta cucumber, wanazitafuta mazee wapate zile zinatoshana.
I Yeah.
Yeah.
No, ama kulikuwa nao ka like katinga alikuwa kana go sijui kama ni ka challenge na wanaenda kwa bafu alafu wakitoka kikamba kanaanguka kutoka kwa tawe.
Mm.
Kama kakigo through.
Oh.
Oh yeah, I think I've seen it. I've seen it. Yeah.
Yeah.
Yeah,
Anyway, we embrace ourselves.
unasema jua the cucumber, kuna ile the cucumber guy, unajua?
Mm.
There's some Nigerian dude who city cucumber kwa shorts, and then he starts walking around.
Mm. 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 Mm.
Oh, and talking to girls.
Ah.
Alafu madem yenyewe how to admit size doesn't matter, these people love size.
Mm.
So unaona wanaguzana.
Yeah.
Mm.
Chikidudi ko? Yeah, because hiyo dude jifanyisha. So it's some shit, man.
Mm. Okay.
So what else has been happening, man? So nimekuwa nikiwatch hiyo, nimeanza kuwatch hiyo stand up ya nani? Deon Cole.
Mm.
Mm.
I think nowadays nimewatch so many stand-ups that I don't get easily impressed. Najua, like Deon Cole to me was like one of my favorite stand-up comedians, but hizi stand-up specials zake mbili zimeniangusha jo.
Mm.
Sija feel ni kama ziko ile level zinafaa kuwa.
Mm.
But me feel like this is what I'm feeling about a lot of comedians. So I'm guessing maybe it's because tuko na access to a lot of shit. Because even nani after I'm gonna give it to you, Aries Spears,
Yeah.
Mm.
he was never able to reach that level.
Mm. Mm.
Mm.
Wancheki. Like Aries Spears hatujaiona nini.
Yeah. He did one. Mimi naona do moja.
Yeah,
Ile munaya munaya.
yeah, stand up.
That was Namwanya.
Mwanaya, mwanaya. Like,
Thank you, Mr.
yeah, like mtu wote hajai watch hiyo stand up inaitwa nini?
White Man. Yeah.
Aries Spears hiyo stand up yake.
Nimesahau jina, but
Yeah, wacha hiyo tuigoogle. So hiyo, alafu ingine mi recommend wasee ni Somoa Chandelier Status. Uliwatch eventually, Zack?
nini?
Mm-mm.
Chandelier Status, Somoa.
Yeah, I think I've watched it somewhere.
Yeah, unakumbuka Somoa the girl?
Mm.
Yeah.
No,
Si ni
They're always talking of
you recommended, but
ule Kanye alisample nini?
yeah, what is it?
I never watched.
Like there's a joke she does about nani, Tiger Woods.
Yeah.
That joke was too funny because I bonga the way that fact that Tiger Woods is a billionaire, slept with all these women and none got pregnant.
Mm.
So kwake ikuwa ina make sense.
Oh yeah.
You remember? Yeah, shit.
Yeah.
Alafu now, yeah, akaanza kusema the way she fucks, like when broke dudes are fucking her without a rubber.
Next time I like yeah.
Ati, anaanza kuchange face, go, we! Lazima upull out.
Yeah, Samoa.
Alafu, yeah. Sikia hii fala hii.
Eti?
Ndio somoa. It's, you know, instead of chomoa, somoa. Imetoa hiyo. So alikuwa na hiyo joke ilikuwa funny.
Niko na cheki hapo.
Alafu akasema sasa tienge kwa yeye na mtu kama Tiger Woods. Ati Tiger anaenda kunini, akiona tu hiyo face sana anamshikilia vizuri. Alafu yeah, let it all out, yeah.
Let it all up.
Yeah.
Alafu atakishamaliza ati ana hang miguu kwa hewa, ana make sure imeingia ndani kwanza.
I conditni.
Yeah, iko ndani ndio amke. Hey, hiyo stand up hiyo dem ilikuwa kali.
Nimeikumbuka.
Somoa Chandelier Status.
I watched it. Si ni madha bigi bigi hivi.
Yeah.
Chandelier. Alafu sasa kuna huu dem alikuwa, I think ni baby mama wa Holcomb kwa Black Jesus.
Yeah. Mm. Mm.
I don't know what her name is.
Ah, kale ule
Kuna stand up yake, I think iko Tubi.
Mm.
Niko naisha, alafu najua wife waga ni stand up whatever, like yupenda stand up.
Mm-hmm. Yeah.
So namwangalia, mi nimeisha, machozi imetoka, fucking I think heavy and mucus.
Mm.
You go up and moved. And they're like, what the fuck is wrong with you? That girl has a stand up. Wacha niende nitafute Black Jesus. Wacha tu recommend. Alafu tuko just about to open up the lines to ya Volcano Steve.
The line, yeah, shout outs to Steve Okeno.
Asante sana for the super chat. Alafu kuna Masharia. Masharia anasema tuangalie M-Pesa.
Macharia na
M-Pesa tunaweza angalia tu after show, si ndio?
nishaiona.
Ushaona? Oh, okay, sawa sawa.
Okay.
So wacha tucheki Black Jesus kabla tu open up lines. Nataka nicheki hii nini iko inaitwa nini jo? Kuna huo dem ni mfunny.
Mm.
Nilikuwa naisha. Yani hiyo stand up yake, because like one of the funniest things she did was anabonga juu ya vile one of cousins wake anakuwaga suicidal. So every time that this dude is angry, he tells her he's going to kill himself.
Mm-hmm. Yeah.
But the problem is yo kuja kwa room yake kumwambia anataka kujiua.
Mm. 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 Mm.
Sasa sema if you jump out from my window, like sasa itakuwa ni murder charge.
Mm.
Like what the fuck?
Yeah. Do so.
Yeah, go do it somewhere else. Always come.
Somewhere else.
Hey, that shit was funny. Anaitwa Dominic.
Yeah,
Anaitwa Dominic.
Dominic.
Sasa naona niko Dominic Witten. Wacha niangalie hiyo stand up yake.
Mm.
That stand up is crazy.
Mm.
Niko nimeisha. Sasa naangalia niko unmoved.
Juu hata kwa Black Jesus yeye unibamba yani.
Mm. Mm.
Anakuwaga tu
Waga funny sana.
Mm.
akona straight face akisema vitu zingine zile hafai kuwa na straight face.
Mm.
Yeah.
Mm.
So Dominic writer.
Juu
Okay, I don't know hiyo stand up yake inaitwa nini. Uko unasema?
kuna nye this guy.
But huko States iko nini kabla ni sawa. Huko States iko Tubi.
Mm.
I know utafute tu nini because Tubi is working with a lot of black shit.
Mm. Mm. Well, so one of my favorite pia ni ya Kabuda, anaitwa Louis CK.
Yeah.
Oh.
Mm. Kuna yenye ulikuwa umenisuggestia back in the days.
Yeah, Louis CK.
Alikuwa anasema like the way hakuna dude uguzanga boob moja.
Oh.
If you ukiguza hii ingine, you're some obligated to know like pia uko aje.
Yeah.
Akasema ati hata kuwe na ati ukaguza bomb moja and then a bomb explodes.
Yeah.
Ko like, oh shit.
So hii ni stand up ya Dominic inaitwa Stop Me When I'm Lying.
Yeah. Mm.
Na pia nacheki iko nini, iko on Prime, Amazon Prime.
Mm.
Ah.
So far imeratiwa na wase 91 na wameipatia 4.5.
Mm. Mm.
Mimi ningeipatia 5.0.
Mm.
That's how puff that Freaking stand up. It will stop me when I'm lying.
Mm. Mm.
Dominique Witten. Yeah, so endeni mtafute hiyo.
Mm.
So vile tumesema tuna open up lines. Asante sana kwa Okeno Steve. Marvin Bosira tuliza vile tulifind Chappelle's monologue. It was very good.
Mm.
And there was an asshole who was there like, Chappelle doubles up on, ilikuwa doubles up on anti-Semitism.
Mm.
Like, really?
No.
Unajua, because Chappelle alimake ile joke ya like, if black people, a group of black people commit a crime, it's a gang.
Mm.
If a group of Italians do it, it's a mob.
It's a mob.
Mm.
If a group of Jews do it, it's a coincidence. Najua you can't.
Yeah, and you're not, don't ask about it.
Yeah, unacheki. So kuna hiyo, alafu mafala zikasema na double up on that. Alafu hii drama ya Twitter mnaionaje?
Mm.
Kiaje? Yeah, Elon Musk.
Hii kila mtu anasema inaenda ku close down. I think people overreacted.
I think Nani is a bit confused. Yeah.
Elon.
Yeah. And that's as much as people won't agree with me on certain things. Mi wana watu wako na do kina Trump, wakina Elon, hata msee wetu Kanye. Stop calling them geniuses because they have money. These niggas is dumb.
Mm.
They have no clue. It just happened.
Just a coincidence.
It just happened. They made money and they have money.
Mm. Mm.
That's it.
Yeah.
But this, they have no clue.
Mm.
Juzi ame crash stock za watu hapa bure juu ya hiyo story yake ya blue tick. So cheki alipatia na wase blue tick.
Mm. Mm.
So watu ya $8.
$20.
Wase wakabuy blue tick za official news companies.
$8, yeah. Mm.
Wakaanza kuambia wase vile sijui nini wanaenda kupatia na vaccines for free, sijui nini free.
Yeah.
Stock za hizo kampuni zote zikaenda down.
Ska drop.
Yeah.
Huyu msee anafaa kusuiwa pia. I think inafaa kufikia level now he needs to be sued
When
Yeah, if you have, yes, you have money.
because
mm.
Just find some people who know what they are doing.
Mm.
Wakusaidie na hiyo do yako. Don't be a bully because you got money.
Yeah.
Yeah.
Mm. 'Cause even nani, ukiuliza how my week was, eh? You know, I woke up to the news that Jimmy Fallon is dead.
Oh.
Hey, how?
Oh, ilikuwa Twitter?
Yo, yeah?
Yeah, there was a hashtag.
Oh.
Yeah, and then I'm there like, Jimmy.
Ilikuwa number one trending.
I'm like, Jimmy.
Jimmy Fallon.
You know, kuna niggas wezi associate na death.
RIP.
Like, Jimmy.
RIP Jimmy Fallon or something.
Yeah, Jimmy Fallon.
So, pia Jimmy Fallon ako like,
Oh, okay.
Whoever started this shit.
anauliza nani? Anauliza Elon, how can we fix this body?
Yeah.
Yeah.
Ile mpaka yeye mwenyewe ameshtuka.
Yeah.
Yeah, juu nizo wase wenye walibuy those media, whatever, those accounts, eh?
Yeah. Yeah, blue ticks. Oh, so just post whatever.
Then declared Jimmy dead.
Oh, okay. So Zach, I think unaweza
But nikupenda nini yake, response yake.
Ni ujinga.
Like,
share hiyo link ndio tuone.
Mm. Mm.
whoever started this trend, I'm going to find you, cut your balls off and cut your grandmother's balls off and shove them up your ass or some shit.
Nani Jimmy alisema hivyo? Oh. I'm going to haunt you, eh?
Yeah. Don't kill Jimmy, man.
Kuna hizo.
Mm?
Hapo Trump bado hakijarudi, si nilikuwa nafikiri Trump anarudi.
So hiyo siku nikikushow Trump kimerudi, ni msee sasa alikuwa amebuy account.
Oh, ali do the same thing.
It was yani kabisa hapo.
Na ikabluti.
Iko na blue tick nini kila kitu.
Mm. Mm.
Ikatolewa after a few hours.
No, kuna nini, a Nigerian mwenye alioa ni one of daughters wa Trump.
A Nigeria?
Yeah, was it a Nigerian?
That has to be a rumor, man.
Yeah.
Trump anaweza kubali messing up the bloodline.
I don't know. Yeah, I'm there like,
Alafu masupporters wake, he could even lose votes because of that, I think.
and I was there like, why are you marrying a Trump?
Oh, shit. Oh, this dude is on steroids today. Eh? Hey, shit.
Today you're on fire, wow.
Dude, you're on fire, man. Shit.
No, I'm just testing those things.
Yeah.
All right. Tutakuwa natumia ya blue.
Yeah. Yeah, that's your shit, eh?
Gani?
At even Wakanda free to watch with high quality for free. What the hell does that mean? Okay. But yeah, to understand. But yeah. So yeah, tunataka ku open up lines. Yeah, tunacheki Mr. Self-Made yuko hapa tayari.
Boss, huwezi hata kutupatia 2 minutes.
Yeah. Yeah. Self-made.
Self-made, huwezi tupatia hata 2 minutes.
Self manager.
Tujipange. Saizi hata sijui mouse iko wapi. Guy.
Zak, tangu Zak, Zak, tangu tuanze kukua lonely huko juu umeamua jezi sasa ndio utakuwa.
Eh? Sema. Sema, sema.
Nasema tangu tuanze kuwa lonely huko juu uliamua jezi tutakuwa hiyo ndio sasa.
Hata Ronaldo alisema yani the only team that's supposed to win.
Tuko juu ya meza bana.
Kila kitu iko juu ya Arsenal. Hii iko juu ya Arsenal. Nini iko juu ya Arsenal. Mtu akikuuliza kitu saizi, keys.
Ziko wapi? Ziko hapo Arsenal. What do you mean? Ah, si juu ya meza.
Ya saizi we Selmate, saizi ni kunoma hata nini. Ian vile wantomia things were wet. Ai. Aliambia wife like just take the Arsenal position. Like unacheza nini? Saizi ni nataka kuambia mtu ende juu naambia enda Arsenal. Nataka ile. Yeah, dude. Nyinyi mko namba?
Niko eh?
Usiniambia 7.
By the way,
Eh?
Hamko namba 7. Mko 7? Oh. Are 7?
Inaweza kuwa kali.
Kwa kali. Chora 7.
I think we ate.
Chora Chelsea.
Ah.
Mwaf, kuna boy
Eh?
Niache self-made.
Mwaf, kuna boy wangu UK mazee amenimaliza.
Yeah.
By the way, alienda Old Trafford, alikuwa anauliza job ya uchef.
Eh. Uko 8.
Wakamwambia atafuti mtu.
Yeah.
Akasema si Ronaldo alisema nini wanahitaji machef. Like huo msema amechizi jo. Si jokes by the way, alienda mazee akanini akasema ati anatafuta job ya uchef nini Old Trafford.
Yeah.
Akamwambia hawa watafuti nini? Akasema
Wa, hiyo ni nini? Ime happen hapa. Kile kitu ina happen hapa ime happen huko.